Pia nataka nigusie kidogo jambo la uwanja wetu wa Bunju. Mungu ametusaidia kwamba uwanja wetu umeshatoka, yani tushamalizana na TRA, tumemalizana na TAKUKURU. Sasa hivi iko chini ya possession yetu. Tunangojea kwamba hii mvua kidogo ipite. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kwenye baada ya kama wiki mbili tutaanza tena kumalizia ule uwanja, na Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 5 basi tutakuwa na uwanja wetu wenyewe ambao tutaufanyia mazoezi. Lakini shabaha yetu sio uwanja tu, tunataka tuendelee kujenga hostel pale, tujenge gym pale, lakini pia madhumuni yetu na shabaha yetu ni kuinvest kwenye vijana. Kwa hivyo tutakuwa na youth academy. Kwa hivyo yani Simba tunaendelea kufanya development kubwa. Kwa nini shabaha yetu sio tu kwamba tumefanya vizuri mwaka mmoja, lakini tunataka tuendelee kufanya vizuri kila mwaka na tuwe timu ambayo inashindana kwenye Champions League kila mwaka, na hatimaye ndoto yetu iko pale pale kuwa mabingwa wa bara la Afrika. Mimi navyoona kwamba inawezekana, ari tunayo, wachezaji tunao. Kwa hivyo tumtangulize Mungu, tujitayarishe to fight, na tutafika kwenye hiyo shabaha yetu. Simba mwaka juzi ukilinganisha na mwaka jana bajeti yetu ilizidi kwa asilimia 60, 70, na mwaka huu bajeti inazidi. Kwa nini? Tunaendelea kufanya vizuri, na kwa kuwa transformation imefanyika vizuri, tumeanza kupata vyanzo vingi vya pesa, gate collection imezidi. Kwa hivyo kwa ujumla kwamba sisi tumejitayarisha kushindana na klabu hizi kubwa na kuweza kusajili wachezaji wazuri. Tayari kuna kamati maalum ambaye inaifanyia kazi ili jambo la usajili, na mimi naona kwamba Mungu akitujalia kwamba kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao yanaisha, kuna wengi ambao tutaendelea nao, kuna wengine kwa bahati mbaya hatutaweza kuendelea nao, lakini tutakuwepo kwenye transfer market na Afrika ijue kwamba Simba pia itashindana nao kuweza kupata saini za wachezaji wazuri ndani ya bara hili. Sasa hivi tunajenga timu, na ukimwongelea Kagere au ukimwongelea Chama bado wana mkataba na Simba. Kwa hivyo ndio Simba inahitaji pesa, lakini tunahitaji ushindi na mafanikio zaidi kuliko pesa, na ndio mfumo wetu. Na mkienda kuona kwamba mwaka huu kwa bonuses ambazo tutatoa kwa wachezaji zitafika zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuona kwamba tumejaza uwanja, lakini asilimia kubwa za hizo pesa zinaenda kwenye bonus za wachezaji. Sasa kama tungefikiria pesa zaidi, basi hizo bonuses tungeshusha, lakini sisi tunataka tuwape ari wachezaji wetu ili tupate mafanikio zaidi ya kutanguliza ishu ya pesa. Kwa hivyo kwa hao wachezaji wawili, mimi sio kocha, lakini kama kocha na imani atataka kuendelea nao, basi itakuwa ngumu sana kuwatoa Simba Sports Club. Labda iwe kwa bei kubwa ambayo sisi labda tunaweza kupata replacement, hii itakuwa habari nyingine.